Ila nuri Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tusomeni alam nashrah moja moja inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizrak ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا سلمنا من البلاء وقينا من كل شر في الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك إيمانا مستقيما وفضلا دائما ونظر رحمة وعقلا كاملا وعلما نافعا وقلبا منورا وتوفيقا إحسانا وصبرا جميلا وأجرا عظيما ولسانا ذاكرا وبدنا صابرا ورزقا واسعا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وعملا مقبولا ودعاء مستجابا ولقاء نصيبا وجنة فردوسا ونعيما مقيما برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Asante.
Haki. Sasa tutamkaribisha mwenyekiti wa wilaya Kaskazini A, Bwana Bakari Makame Bakari, aje atukaribishe rasmi katika wilaya ya Kaskazini. Mheshimiwa Bakari Makame, tafadhali.
Haki. Haki sawa kwa nani? Na wale wasiopenda haki. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jimbo la Matemwe, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wawakilishi, waheshimiwa wananchi. Kwa kweli mimi napaswa kufungua huu mkutano huu wa leo kwa furaha kubwa mno. Sijawahi kucheza hata siku moja tangu umri wa hichi chama, lakini leo nimelazimika, na nimelazimika kwa sababu Waswahili wanasema vipi, maji yakishamwagika hayazoleki. Mkutano wetu uko wazi. Haki.
Sasa itakuwa risala. Mheshimiwa Nahoda Khamis Haji atakuja kusomea risala.
Haki sawa kwa nani? Zanzibar. Mheshimiwa Katibu Mkuu ambaye pia ni makamu wa kwanza wa Rais, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wawakilishi, waheshimiwa wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Ifuatayo ni risala ya wanachama wa CUF jimbo la Matemwe leo tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2013. Mheshimiwa Katibu Mkuu, awali ya yote tunachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kutujalia uzima katika siku hii maalum. Pili, tukushukuru wewe binafsi kukubali kuahirisha sehemu ya majukumu yako ya kifamilia na ya kitaifa. Tatu, ni kwa wote uliofuatana nao, viongozi, wanachama na wananchi wote, waume na wanawake. Kwa pamoja tunawashukuru na kuwakaribisha Matemwe. Kwa kauli moja tunasema karibuni, jisikieni mupo nyumbani. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maamkizi sasa ni muda wa kuelezea japo kwa muhtasari sababu na malengo ya mkutano huu ambao umekusanya katika sura na mtindo tofauti ikilinganishwa na taratibu zetu tulizozizoea, ambao mikutano huasisiwa na viongozi wa ngazi husika, matawi na majimbo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mkutano huu wenyewe hasa Ni Wazanzibari walio jimboni humu ambao muda sio mrefu utawakabidhi kwa mikono yako kadi za chama chetu. Baadhi yao watakukabidhi kwa mikono yao na wanakotoka huko huko, na tutakujua patajulikana hapa hapa, sio kesho, kama ulivyowakabidhi na kama ulivyozipokea. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunatumai hapa wengi watajiuliza kama sisi tunavyojiuliza, kuna nini Matemwe? Hadi makundi ya wananchi wanachukua uamuzi wa kuhamia CUF leo. Jawabu la swali hili ni nyingi, zikiwemo wanazijua wao wenyewe na ni siri zao, lakini kwa jawabu hizo zitaonekana waziwazi na kila mtu. Ni hii biashara inayopigiwa mnada sasa ya Zanzibar yenye mamlaka kamili au Zanzibar kwanza. Na tatizo la masheha kutowatendea wananchi haki katika kutoa huduma, hususa wakati wanapoomba barua za kwenda kutaka vitambulisho huko wilayani. Pamoja na sababu hizo, upo mwamko uliosaidia sana matokeo haya. Ni utekelezaji wa mpango mkakati wa chama wilayani hapa, ambao ndani yake ulikuwa na ziara ya kutembelea majimbo matano. Umekuwa ni chachu ya kusukuma harakati zetu mbele. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa sura ya sasa ya chamani jimboni hapa, lau kama uchaguzi ungefanyika mwezi wa Julai, jimbo hili lingehesabiwa kwanza katika majimbo ya CUF ndani ya wilaya hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto iliyopo ni tarigisi za ZNID kwa vijana wetu, jambo ambalo linahitaji mikono ya wadau wengi wakiwemo wazazi wa vijana wetu kulifanikisha, na sisi kama ni chama sasa kujipanga kuona vipi hazina kubwa hii tutaitunza ya vijana hawa na itusaidie katika uchaguzi ujao mwaka 2015 na uchaguzi mdogo mdogo na kura ya maoni ya kuamua aina ya katiba tuitakayo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, matumaini yetu haya yanasafiria vigezo vifuatavyo. Kwanza ni maoni yaliyotolewa majimboni kwa mwaka huu, ambapo zaidi ya asilimia 66.8 ya Wazanzibari wananchi wameungana na wenzao kutetea nchi. Pili ni uundwaji wa baraza ya katiba uliofanyika mwezi wa Aprili, yani mwezi wa 4 mwaka 2013, ambapo kati ya shehia 4 zilizowahi kufanya zoezi hilo ni shehia Kikobweni tu, ambapo ndipo wenzetu walinumanuma. Baada ya kuona filamu haiwaendei vizuri, masheha na serikali nzima ya wilaya waligeuza kibao na kuharibu zoezi na kutia mpira kwa pani kila walipoona wanakosa mwenyekiti na katibu wa mkutano. Bila shaka jenzi zetu ziliwatisha, wamevuruga. Sasa tunawasubiri kunako kura ya maoni ya Zanzibar tuitakayo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tulivyojifunza katika siasa za visiwa hivi, vikwazo vikubwa vya demokrasia na utawala bora ni masheha chini ya amri ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, na kiburi hiki ni kwa sababu watu hawa hawapigiwi kura. Muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa haujashuka hadi katika serikali za mitaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa napenda pia kuigusia rasimu ya katiba iliyotolewa hadharani na Tume ya Mabadiliko chini ya Jaji Sinde Warioba.
Tuna wasiwasi wa tume hii katika safari zake imekanyaga chechele, kwani kwa mujibu wa rasimu hii inaonekana ni mambo ya vivyo kwa vivyo, inapelekea kuchelewesha Wazanzibari katika kuiweka Zanzibar yenye mamlaka kamili au sovereign full of Zanzibar. Hata hivyo, wajibu wetu kuendelea kupendekeza yote tunayoyahitaji katika wajumbe wa mabaraza ya katiba ya wilaya, tukitarajia pia uwezo mkubwa wenye mashirikiano wa kamati ya maridhiano chini ya Wazanzibari makini ya gwiji mzee Hassan Nassor Moyo. Mambo yote kwa jawabu ya mambo yote kwa majaliwa Mwenyezi Mungu yatakwenda kama tunavyoyataka akipenda Mwenyezi Mungu insha Allah. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya hayo tunachukua tena fursa hii kwa kuwakaribisha tena Matemwe. Tunasema asanteni, karibuni Matemwe. Haki! Haki sawa kwa nani? Zanzibar! Zanzibar! Asanteni.
Asante, mpigeni makofi msoma risala. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama una ratiba utaona kwamba sasa hivi ni zamu ya Dr. Philip Habib, lakini kuna special request kutoka naibu katibu mkuu. Kuna bwana Mwanze kutoka Makunduchi kapewa dakika 2 hajasalimie. Mheshimiwa Mwanze,
Haki! Haki kwa nani? Asante Mheshimiwa Katibu Mkuu ambaye pia ni makamu wa Rais, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu rafiki yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wabunge na wawakilishi, waheshimiwa wananchi, mimi naitwa Mwaze Abdalla Ali. Nilikuwa kada wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Makunduchi. Nimekiacha Chama cha Mapinduzi tarehe 3 mwezi wa 3 saa 10 jioni pale viwanja vya Kishungambuzi, na akanikabidhi kadi Mheshimiwa Katibu Mkuu. Nilikuwa na vyeo vingi, maana nifika kuitwa kada. Niliwahi kukimbiza Mwenge wa Uhuru. Niliwahi kuwa mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Niliwahi kuwa katibu wa vijana wa jimbo. Niliwahi kuwa mjumbe wa mkutano mkuu mkoa, lakini vyeo hivyo nimeshaviacha. Mheshimiwa, muda nimpewa dakika 2, kwa hiyo naenda haraka haraka. Mheshimiwa, bado nasema sijakosea kuingia kujiunga na chama cha CUF, na nimejiunga kwa madhumuni, mimi ni Mzanzibari mlokamilika. Na nikizungumza hili mheshimiwa, nitaona labda mimi nazungumza labda kwa upendeleo, lakini nilisema mheshimiwa, kutokana na nia yako na ari yako na hali nzuri ya kuipenda Zanzibar na watu wake bila ubaguzi, nikasema kule Makunduchi, nafasi ya umakamo basi ndio umepewa, lakini unastahiki kuitwa rais wa Zanzibar. Nimesema kule. Kwa hiyo sijakosea, we mwenyewe umeona hamu ya Wazanzibari wanavyokupenda. Wengapi tumeingiza wanachama hapa. Kwa maana hiyo sijakosea kujiunga na chama hiki, na nikenda kulia kwetu nchasema na tembea kwa mapana. Haki.
moja na tangazo moja zito. Tumetoka wengine, tumetoka mjini. Utaratibu wa kuondoka hapa kurudi mjini baada ya kumruhusu makamo kwenda zake, naibu katibu mkuu ataongoza msafara wa magari yanayokwenda mjini. Kwa tafadhalini tufuate utaratibu huo. Wazanzibari, Ngoma atakamatao. Sasa kaja mwenyewe mkuu wa shughuli ataueleza au atauelekeza mkutano wapi uelekee. Lakini la mwisho, kuna wenzetu wawili, mmoja amepoteza ufunguo tumeupata hapa upo, mmoja tumeusi, na wa pili amepoteza simu kabila ya Nokia. Kwa spidi ya CUF atakaiokota atuletee tuweze kumpa mwenyewe. Karibu Dr. Philip Habib.
Haki! Bado tunataka mpaka wale walowazuia wenzetu kwa maelfu pale Mahonda wasikie kama tupo hapa. Haki! Haki zao kwa nani? Na wale wasiopenda haki. Zanzibar! Zanzibar! Wazanzibari! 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 Haki! Watatuweza hatuwezi? Watatupata hatupati? Hakuna kurudi nyuma mpaka bendera ya Zanzibar ipepee Umoja wa Mataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu wa Chama cha Wananchi CUF, waheshimiwa viongozi, naibu katibu mkuu, wakurugenzi, mawaziri, manaibu mawaziri, mama yetu Mama Awena, mpigieni makofi, yupo hapa katulia kitini. Wanachama wenzangu, wananchi kwa jumla, Wazanzibari wote kwa jumla, asalamu alaikum. Hamjambo? Wazima? Tuko tayari? Tuko tayari? Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni tarehe 9, rasha rasha ya mvua ya Matemwe kama hivi. Tarehe 30 sikukuu na vunja jungu iko jimbo la Kitope kwa Balozi Seif Ali Iddi. Asije akabakia mtu, asije akabakia mtu. Leo wangapi wametoka hapa? 609. Mambo yako huko Kitope, tena Mgambo. Sawa? Zanzibar, Zanzibar. La pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya ndugu zenu wa jimbo la Chambani Pemba, mimi nilikuwa huko, wanakuambieni watu wa Chambani, tarehe 16 panapo hai na majaliwa, wanakupeni mbunge kutoka chama cha CUF kutoka Chambani. Na mbunge huyo baada ya kuapishwa atavunja jungu na sisi pale Kitope. Wale waliokuwa hawajamuona na kumsikia watakuja Kitope kumuona. La pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, tarehe 29 mwezi huu, watu wa wilaya Kaskazini yenye majimbo matano, tarehe 29 mwezi huu mpaka tarehe 8 mwezi ujao wa 7, jumla ya siku 9, tume ya uchaguzi inaanza kuandikisha wanachama wapya kwa kila shehia kwa siku 3. Tunakuombeni nyote waliokuwa hawakuandikishwa, wote waliokoko nje, wako Dago, wako wapi, wako kwa mashughuli gani, warudi waandikishwe katika daftari la kuwapigia kura. Sawa? Hakuna kuondoka kuanzia tarehe 29. Nungwi, Mkwajuni, Chaani, Matemwe na Tumbatu, majimbo matano haya. Tukimaliza baada ya mfungo wa Ramadhani tutaingia Kaskazini B. Mara hii kila mtu tunataka andikishwe, na tume tunayambia kila mtu amwandikishe mwenye sifa kuandikishwa ndani ya nchi hii, na asokuwa na sifa asiandikishwe. Tusije tukafanya maskhara, tusije tukafanya maskhara Wazanzibari.
Nafasi yetu ni hii ya kuhakikisha Zanzibar imesimama kwa miguu yake na tunaisimamia, na yale tuliyotaka si mengine, mamlaka kamili, dola ya Zanzibar, uhuru wa Zanzibar, sauti ya Zanzibar, sarafu ya Zanzibar inasimama kwa niaba ya Wazanzibari. Baada ya kusema maneno haya, mimi sina maneno mengi zaidi leo. Leo hapa hatumwi mtu. Leo hapa hatumwi mtu, leo hapa nondo badala ya nondo, mwisho Simbanyika atakuja kunguruma kwa saa nzima hapa, kila mtu aweze kusikia. Mheshimiwa Ismail Jussa, karibu uje wasalimie kwa dakika 5 watu wa.
Tumechoka Zanzibar bado. Hebu akina mama nyamazeni, nataka niwasikie vijana na nguruma peke yao hapo. Zanzibar! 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 Asanteni sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu ambaye ni makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Wilaya ya Kaskazini A, viongozi mbalimbali, wanachama wenzangu na Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum. Naomba muniwie radhi kwa sababu ya muda, na nataka nihakikishe mie na wenzangu waliobakia tutatumia zile dakika 10 zilizobakia ili katibu mkuu apate saa nzima. Nitazungumza kwa ufupi sana salamu zangu zinazo leo. Mikutano yetu inaendelea, tutapata nafasi kubwa ya kubadilishana mawazo na kuzungumza. La kwanza, nataka kumpa salamu mtu mmoja anaitwa Vuai Ali Vuai. Huyu kachanganyikiwa na bado atachanganyikiwa, kwa sababu Wazanzibari watawakimbia wote vitimbakwiri kuelekea kwenye Zanzibar yenye mamlaka kamili. Huyu baada ya mkutano tuliofanya wa mamlaka kamili day tarehe 1 Juni alichanganyikiwa, akafanya mkutano na waandishi wa habari akasema ati Maalim Seif ni mchonganishi, anataka kuwagombanisha Dr. Shein na Dr. Karume. Sasa hili tulimwambia Maalim Seif hana haja ya kumwingia huyu. Huyu mtoto mdogo sana mbele ya Maalim Seif. Huyu sawa sawa yake akina sisi tummalize hapa hapa. Mimi nataka kumuuliza mkuu wa fitna katika nchi hii Vuai Ali Vuai, ikiwa yeye kweli anawapenda viongozi wake wawili na anaipenda nchi yake na anakipenda chama chake, kwa nini waliandaa wahuni wakamzomea Dr. Karume huyo huyo Kizota, ikiwa yeye kweli anaheshimu viongozi wake wa juu? Lakini la pili, ikiwa wao wanamheshimu Dr. Karume, kwa nini vijana wao waliporudi Kizota wakenda wakalitia moto bango lenye picha yake katika roundabout Kisonge pale? Mbona kama anampenda kweli, anapenda kuunganisha viongozi wake, hatukumsikia akitoa kauli ya kulani wahuni na uhuni ule waliofanya pale siku ile? Tunawaambia wakati wa kuchagua viongozi kichama umekwisha katika Zanzibar. Sasa hivi lengo sio kushinda uchaguzi, litakuja baadaye. Lengo kwanza kuhakikisha Zanzibar inarejesha mamlaka kamili, na hakuna wa kutuzuia. Hakuna wa kutuzuia. Hakuna wa kutuzuia Vuai. Tunakwambia tena, ikiwa nyinyi hamjui thamani ya lulu, sisi Wazanzibari tutaienzi lulu Dr. Amani Abedi Amani Karume katika Zanzibar. Na nataka nikuombe Maalim, naamini kwa hali inavyokwenda, rais anayekuja wa Zanzibar ni wewe Maalim Seif Sharif Hamad. Tena huyu Huyu rais ambaye ukirudi unakuja kutuambia wewe husumbuliwi kupeperusha bendera ya muungano ukaenda China, wewe hu rais wa aina hiyo. Utakuwa rais sio wa Zanzibar, rais wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Sasa ombi langu moja tu Maalim, uhakikishe kwa uzalendo huu, tukisha kuwa tumetengeneza pasipoti, pasipoti ya kwanza ya Zanzibar umkabidhi Dr. Amani Abedi Amani Karume. Sisi tunamheshimu, tunamwambia Vuai ataula na chua kwa uvivu wa kuchagua mwaka huu. La pili, salamu ndogo tu nyingine. Mimi kwa heshima tulizolelewa ndani ya CUF, si pahala pangu kuzungumza na Dr. Shein, lakini nachomwambia rais wetu moja tu kwamba umma wa nchi hii, umma wa Zanzibar umeshaamua haupokei chochote pungufu ya mamlaka kamili kitaifa na kimataifa kwa Zanzibar. Tunampa fursa ya kihistoria atuongoze kuelekea huko. Akiwa yeye haliwezi, viongozi shupavu wapo wa kutuongoza kutufikisha huko. Sasa kasema mengi, hatuna haja kujibizana naye. Mimi nataka kumwambia neno moja tu leo kwamba sisi tulimpa salamu kibanda maiti yeye na wenzake. Hatuhitaji maelezo mengi. Tunamuomba Dr. Shein badala ya maelezo mengi, kama haitambui kamati ya maridhiano, twende kwa waliotuteua, sawa. Mimi namuomba moja tu, atoke uwanjani aseme mimi Dr. Ali Mohamed Shein sitaki mamlaka kamili Zanzibar. Aseme Wazanzibari wamsikie. Haki! Haki! Asanteni sana, mkutano siku za mbele tukijaliwa.
Wazanzibari! Wazanzibari! Watajiuliza mara hii kama kitunguu mboga au kachumbari. Mheshimiwa Babu Juma Duni, karibu uje usalimie hapa.
Leta kidogo, tunataka nchi yetu sasa tumechoka. Wazanzibari wa kaskazini, hamjambo? Asanteni sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu ambaye pia ni makamu wa kwanza, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, viongozi wenzangu, mawaziri, wawakilishi wa viongozi wa chama, mie leo si uwanja wangu, na kwa kweli Maalim anahitaji muda wa kutosha azungumze na umma huu wa watu wa kaskazini na wa Matemwe. Langu mie ni moja, nashukuru sana kwamba mmeniosha uso. Nilisema Mkwajuni na leo nasema Matemwe, asanteni sana. Kumbe na kwetu, kumbe na kwetu. Alhamdulillah. Nashukuru viongozi wa wilaya, viongozi wa jimbo na ndugu zangu wa Matemwe kwa kazi kubwa mlioifanya kuwazindua watu wa Matemwe na wa kaskazini. Tuendelee na kazi hii. Babu Jussa amezungumza na Ali Vuai, mimi namwekea hakiba mkutano wake maalum. Lakini kama mnakumbuka, siku moja nilizungumza na Channel 10, kukawa kuna hoja baada ya mkutano wa CCM kule, wakamwita Mheshimiwa Karume, wakamwambia uamsho, wakamwambia Mheshimiwa Karume lililokuwa silo. Ndugu Jussa akasema, wakachana mabango yake pale kwenye roundabout, wakamtukana yeye na mama yake. Sasa sije Ali Vuai alimtukana Karume gani, wa mbinguni au wa kuhera? Sasa leo kutaka kujichonganisha sie na Karume kacherewa. Lakini swala moja ambalo siku ile nilizungumza na nyote mnakumbuka, Niliwaambieni tabia tano za samaki. Hawa ni samaki. Watu wa Matemwe, kwa herini, mnajua maana ya samaki. Nitalieleza wakati mwingine. Maalim Seif, naomba upate nafasi uzungumze wananchi bila kuchukua muda. Asanteni sana, nawashukuru sana, asante.
Sasa tangazo moja, wenzetu walipozuiwa kwa wingi pale Mahonda, Mama Hadija hapa alijitolea magari mawili kwenda kuwachukua. Tunampongeza kwa kuwachukua na kuwaleta hapa. Sasa ombi letu kwenu, tusiondoke, tuhakikishe wale waliokwenda kuchukuliwa kaletwa wote tunawapakia kwenye magari yetu wenzetu hawa, tunarudi nao nyumbani salama usalimini. Sawa sawa, Wazanzibari, Wazanzibari! Naibu Katibu Mkuu, karibu mkaribishe Katibu Mkuu.
Sasa tumechoka. Wamatebe, Wazanzibari, Zanzibar haki! Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu na Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, waheshimiwa mawaziri, wawakilishi, viongozi wa kitaifa wa chama chetu, viongozi wa wilaya, majimbo, matawi, wananchi wa Matemwe na wananchi kutoka mjini Unguja, assalamu alaikum. Mimi nimekuja kumkaribisha katibu mkuu na si zaidi ya hapo. Katibu mkuu anataka zaidi ya saa moja na tunatakiwa tuondoke hapa mapema, bado jua liko, ili tufike mjini mapema, au sio? Lakini kabla sijamwambia katibu mkuu na kumwomba aje hapa, kuna salamu za Chambani ambazo mkurugenzi wa habari amezisahau. Watu wa Chambani wanasema Chambani si bububu, la kwanza. La pili, wamepata taarifa na wameshaviarifu vyombo vyote husika kwamba kuna makundi ya wana CCM wametayarishwa kwenda kufanya fujo katika uchaguzi huo ili wapate kiti. Sasa watu wa Chambani wanasema hivi, Chambani si bububu, watakavyokwenda sivyo watakavyorudi, na wanawasubiri kwa hamu kubwa wahuni hao waende Chambani. La mwisho, juzi nilipata nafasi ya kuhojiwa na shirika la utangazaji la Uingereza BBC kuhusu rasimu iliyotolewa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Nilihojiwa mimi nikiwa Zanzibar. Wakati huo huo tukaunganishwa na Dr. Mvungi ambaye ni kamishna katika tume hiyo, lakini vile vile tukaunganishwa na Profesa Herman Manyora aliyeko Chuo Kikuu cha Nairobi. Waliniuliza, Mheshimiwa, wewe kama Hamadi Masudi, mwakilishi Mzanzibari, naibu katibu mkuu wa CUF, nini mawazo yako kuhusu rasimu hii? Nilimwambia hivi kwamba hapa sitoi tamko na maamuzi ya chama changu. Chama changu kitakaa, kitaipitia rasimu, kitatoa tamko lake. Lakini kama Mzanzibari, kama mwakilishi, na ninavyowaona Wazanzibari walio wengi wenye akili zao timamu wanaopenda nchi, ingekuwa hii si rasimu, wengeichoma moto hadharani. Lakini pia nikawaambia hivi kwamba tume ya Mheshimiwa Jaji Warioba imewabipu Wazanzibari. Kubipu, una simu yako unampigia mtu halafu unakata, ama huna pesa za kutosha, au unataka ule mtu hata kama una pesa akupigie, ndo maana yake, au sio? Nikamwambia hivi, Tume ya Mheshimiwa Warioba imewabipu Wazanzibari. Wazanzibari wana vocha, wana fedha za kutosha, wataipigia tume ya Mheshimiwa Warioba. Haki! Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu.
Haki, haki sawa kwa nani? Wasioipenda haki. Zanzibar, Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya ya Kaskazini A, waheshimiwa wenyeviti wa wilaya nyingine, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa chama chetu, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, waheshimiwa viongozi wa ngazi zote, waheshimiwa Wazanzibari wenzangu, salamu alaikum. Wazima? Hatujambo? Na mie si jambo. Waheshimiwa wananchi, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia siku hii ya leo tukafika Matemwe na tukaweza kuona tulioyaona na tukafanya mkutano huu. Tumeuanza kwa salama usalimini, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tumalize kwa salama usalimini, na wale wanaokwenda sehemu mbalimbali wafike makwao kwa salama usalimini inshallah. La pili, naomba niwashukuruni wananchi wa Matemwe pamoja na wananchi wengine nyote mlioamua kuja kwa wingi kuhudhuria, na mahudhurio yenu yameofanikisha mkutano huu. Nyote tunawaambieni asanteni sana. Naomba vile vile niwashukuru wenyeji wetu. Tumefika Matemwe, mmetupokea vizuri tangu asubuhi tulipofika pale Mfurumatonga, tukafungua baraza kubwa ya wanachama 200. Tena wengi walikuwa ni wanachama wa CCM. Sasa wameamua kuungana na Wazanzibari wenzao kudai mamlaka kamili ya Zanzibar. Niwashukuru vikundi vyote vya burudani ambavyo vimekuja mbele yetu na kuweza kutupa burudani. Kwa bahati leo muda haukutosha, kwa hivyo hawakuweza kutuburudisha kama walivyokusudia. Basi mkurugenzi wa habari na kuagiza kwenye mkutano wa Kitope vikundi vyote vije na vipewe muda wa kutosha wa kuweza kuburudisha. Waheshimiwa wananchi, baada ya kusema hayo, naomba sasa nije kwenye mada. Waheshimiwa wananchi, kwa kweli kabla ya kuja kwenye mada, leo tumeshuhudia Wazanzibari wenzetu 609 wakijiunga na chama cha wananchi CUF. Miongoni mwao walikuwa hawana vyama, lakini vile vile wamo waliokuwa wanachama wa CCM. Na mimi linanifurahisha, na mimi naomba waandishi wa magazeti wawaseme, sisi hatutangazi kwenye magazeti tu kwamba tumechukua jumla fulani, wanaonekana mmoja baada ya mmoja. Kwa hivyo magazeti, tafadhalini tutendeni haki na sisi, ili maana wengine wakisema tu mnachukua kauli ya mtu tu bila ya ushahidi. Hasa nyinyi mnataka ushahidi namna gani hapa? Na ile furaha walipokuwa wanachukua mpaka wazee wakidimka. Waheshimiwa wanachama wapya, karibuni kwenye CUF. Hichi ni chama chenu, mna haki sawa na wanachama wengine wote kabisa, na tumefurahi kwamba kweli imedhihiri na uongo unaanza kujitenga. Waheshimiwa wananchi, mtakumbuka tarehe 1 Juni katika viwanja vya Kibanda Uhai tulifanya mkutano mkubwa ambao siku ile tuliita Mamlaka Day. Na katika mkutano ule tukaeleza nini Wazanzibari wanataka, nini Wazanzibari wanataka katika katiba yao, na tukasema tunaisubiri kwa hamu rasimu ya katiba, na tukaambia kwa yale ambayo watafanya mazuri tutapongeza, au sio? Na kwa yale ambayo hayakuturidhisha tutayakataa, au sio? Sasa wananchi, rasimu imetoka. Wengi wenu mulimsikia mwenyekiti wa Tume ya Marekebisho ya Katiba, Jaji Joseph Sinde Warioba, akisoma maelezo ya muhtasari waliomo katika rasimu hiyo. Sisi wengine, na kama siku nilivyowaambia, wamenialika mkaniambia nenda, na mimi nilikwenda kweli. Baada ya kusomwa nikapata nakala ya rasimu. Nyinyi wengine mmesikia tu aliyosema Jaji Warioba. Wengine wenye makompyuta wameweza kuona katika mtandao. Hasa wako wachache tumeiona rasimu, tumeipitia haraka haraka. Na kwa umuhimu wa suala hili nimeunda jopo la wanasheria weledi wazalendo waipitie rasimu kifungu kwa kifungu, ili baadaye watushauri. Kwa hivyo nazungumza hapa, jopo hilo sasa hivi tayari linafanya kazi kuichambua katiba. Kwa hivyo rasimu ya kwanza Imetolewa. Nataka nisisitize wananchi kwamba hii ni rasimu ya kwanza, siyo katiba. Mpo? Hii siyo katiba. Hii ni rasimu draft, tena ya kwanza kabisa, iliyotokana na maoni ya wananchi waliotoa bara na Zanzibar. Niliwaambia pale Kimanamaiti kwamba baada ya hatua hii kutakuwa na hatua nyingine ya mabaraza ya katiba, sasa kuijadili kwa undani rasimu wenyewe. Baada ya hapo tume itarudi ikajifungie tena ili watoe rasimu ya pili kwa kuzingatia maoni ya mabaraza. Hatua ya tatu ni kwamba wataifikisha rasimu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, na Rais wa Jamhuri ya Muungano ataikifikisha kwenye Bunge la Katiba. Bunge la Katiba wamepewa siku 70 kuijadili. Wakimaliza inatolewa rasimu ya mwisho, inaitwa final draft. Hiyo ndio inakuja kwenu wananchi kuipigia kura. Mnaitaka hamuitaki? Bado hamjaiona ya mwisho. Rasimu ya mwisho hamjaiona bado. Mtaamua mkishaiona rasimu ya mwisho. Lakini nalosema kwamba muhimu mlishike, waamuzi wa mwisho ni wananchi wenyewe wa Zanzibari pamoja na Watanganyika. Sawa sawa, ndio wenye maamuzi, ndio wenye mpini. Sawa sawa. Hawa wakisema wamekubali kwa 50%, wanasema 50 plus 1, yani zaidi ya 50%, basi imepita. Sasa hapa nataka nitoe nafasi hii kurudia maneno yangu kwamba ili uweze kutoa maamuzi, ili uweze kutoa maamuzi ya nchi yako, hatima ya nchi yako, lazima uwemo katika daftari la wapiga kura la Wazanzibari. Kama jina lako halimo, hutotumia haki yako ya kidemokrasia. Tunajua kwamba mikakati tayari imepikwa ya kuwazuia watu wasiandikishwe. Nampelekea salamu mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar, Mheshimiwa Jecha. Timu yako ni mpya, tume yako ni mpya, lakini taarifa nilizonazo, mkakati ambao ushapangwa na sekretarieti yako ya tume imeshiriki, ni kwamba hata kama mtu ana kitambulisho cha Mzanzibari mkazi ZanID, basi asiandikishwe. Sheha au wakala wa CCM atapinga, na waandishi wameandaliwa hivyo kwamba akipingwa na sheha au akipingwa na wakala wa CCM mtu asiandikishwe. Na kutahadharisha Mheshimiwa Jecha, Mheshimiwa Jecha, na kutahadharisha hilo Hatulikubali hata siku moja. Na tunawaambieni kama mtakuandikisha andikisheni, lakini hamuwezi mkaendelea kutuchezea na sisi tuwatazame tu hivi. Nataka mjue hilo, haiwezekani kabisa. Kila siku ni mikakati watu kuwanyima haki zao. Hii ni nchi ya kidemokrasia, wenye haki ni wananchi. Leo nyeni mbinu tu, hata mkafanyaje, 2015 ya Guju mmekwenda na maji. Lakini Mheshimiwa Jecha, tunakwambia tunaitaka Zanzibar ibaki na amani, na amani mtaivunja nyie tume ya uchaguzi mkifanya upumbavu wenu huo. Hiyo nakwambia, mtakwambia kabisa kabisa kabisa. Mtu, sheria inasema mtu apate kitambulisho. Leo msimwandishe, halafu anasema hawa watakaoandikishwa watapachikwa majina yao baadaye kwenye mbao pamoja na wale wa zamani. Imetoka maagizo kwamba masheha baadhi ya watu hawapinge hata kama wamo katika daftari, na hawa waandishi wameambiwa kwamba akipingwa na sheha wawafute. Hapatakalika nchi hii, nawaambieni kabisa. Nirudie kusema, Dr. Shein mwenzako Karume kaiacha nchi na amani na usalama, wataka kuichafua wewe, hiari yako. Nasema enough is enough. Enough is enough. Tumevumilieni sana, kila siku mnatuchochea huku huku huku. Uvumilivu una mwisho wake, mjue hivyo. Haki. Lakini ni vile vile nipeleke ujumbe kwa polisi. Polisi, tangu maridhiano tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri sana tangu maridhiano. Mbona sasa mnakubali kuchezewa na wanasiasa uchwara? Sasa mnakubali kuchezewa na wananchi uchwara. Leo kulikuwa na sababu gani kuweka roadblock pale Mahonda? Sababu gani ilikuwepo? Au ni kwa sababu mkutano wa CUF usifanyike? Mtaweza kuzuia mkutano wa CUF nyinyi? Hamwezi, hamwezi. Polisi msituchokoze kabisa, naambieni. Polisi msituchokoze, tunawaheshimu, tuheshimuni kabisa. Haiwezekani kila siku watu wanapita, hakuna red block. Anaulizwa RPC anasema sijui hili ni zoezi la traffic. Bwana FFU alikuwepo pale na traffic hiyo, mazoezi ni siku ya mkutano wa CUF tu. No, no, no kabisa. Kama hamjui, kama hamumjui Seif Sharif Hamad ndio mie. Na waombeni sana polisi, tunawapenda. Wekeni akili zenu sawa, msichezewe wala mshawishiwe na maana kuna wanasiasa wanaona kaskazini shawatoka, watakuzuia. Jamani, maji yakimwagika yazoleka, maji yakimwagika yazoleka. Wimbi hili ni kubwa, Wimbi ni kubwa. Atakayeliwekea kifua atapasuka kifua chake yeye. Hizo ni salamu tu, eh? Sasa turudi kwenye mada yetu, au vipi? Turudi kwenye mada yetu ya rasimu ya katiba. Waheshimiwa Zanzibari, kama nilivyowaambia, sisi wengine tumepitia haraka haraka. Nataka niseme rasimu ile mambo nimeyahasa kwa sehemu ya muungano. Maana kwa Zanzibari katika katiba nzima ya jamhuri ni swala muungano, au sio? Sasa katika swala muungano mimi nataka kuyagawa mambo nilivyoyaona mimi katika mafungu matatu. Sawa sawa. Fungu la kwanza ni yale mambo ambayo sisi tumeyataka, tumeyadai na yamepatikana katika rasimu ya kwanza. Sawa sawa. Hiyo fungu la kwanza hiyo. Fungu la pili lipo lile ambalo yale tuliyodai hatukuyapata 100%. Tumeyapata, lakini bado kuna asilimia hatujayapata. Sawa sawa. Na kuna yale mambo ambayo tumeyakosa kabisa. Sawa sawa. Nitakwenda haraka haraka. Yale ambayo tumeyapata, yale ambayo tumeyapata ni kwamba kwa mara ya kwanza rasimu inatambua kwamba muungano huu umeundwa na nchi mbili. Sawa sawa. Kwa mara ya kwanza, na kila pahala wamerudia neno washirika wa muungano. Sawa sawa. Na wakisema washirika muungano wanakusudia Zanzibar na Tanganyika. Sawa sawa. Huko nyuma wenzetu wa bara walikuwa swala hilo hawalitaki, walijitia hamnazo, hawalitaki kabisa. Lakini mara hii rasimu ya kwanza inaonyesha wamekubali kama kuna washirika wa muungano. Sawa sawa. La pili, mambo ya muungano. Mambo ya muungano sasa hivi katika katiba ni mambo 22. Rasimu imeyapunguza kutoka 22 mpaka 7. Sawa sawa. 22 mpaka ngapi? Sawa. Lakini mwanasheria mkuu wa Zanzibar anasema hayo mambo ya muungano 22 yachukulie kama kila moja ni kantena. Sawa sawa. Na katika kantena mna mizigo mengine. Sawa sawa. Kwa hivyo ukichukua makantena ambayo ndio mambo ya muungano, hiyo mizigo basi inafika 37. Sawa sawa. Kwa rasimu mpya hayo mambo 7 ukichukulia ndio makontena, basi hivyo vifurushi vilivyomo ni 12. Sawa sawa. Kwa hivyo ukichukulia mambo yenyewe yaliyotajwa sasa hivi ni 22, yamepunguzwa mpaka 7. Lakini ukiyanyumbua sasa unapata 37, yamepunguka mpaka ngapi? 12. Hiyo moja. Sawa sawa. La pili ambalo limepatikana, rasimu imesema wazi wazi mafuta na gesi itasita kwa jambo la muungano. Wazanzibari mutakuwa mafuta chini yenu. Sawa sawa. Hilo tumepata, tushalichukua, tushalitia mfukoni mwa. Sawa sawa. Sawa sawa. La nne inapatikana, niliwaambia pale kibanda maiti, masuala ya mikopo na biashara za nje, tulisema yatolewe. Rasimu imeyatoa. Sawa sawa.
Sasa mikopo na biashara za nje siyo tena mambo ya muungano kwa mujibu wa rasimu hii. Sawa sawa, nalo lishalichukua liko mfukoni mwa. Sawa sawa. Jengine ambalo tumelipata ni ushuru wa forodha. Ushuru wa forodha tulidai utolewe. Sawa sawa. Kwa mujibu wa rasimu hii ushuru wa forodha umetolewa, nalo nalitia mfukoni mwa. Sawa sawa. Halafu tulidai kodi ya mapato ya binafsi na ya mashirika yatolewe kwenye muungano, na kwa mujibu wa rasimu hii yametolewa kwenye muungano. Sawa sawa, nayo tumeyatia katika mfuko mwa. Sawa sawa. Jengine tunalidai liondolewe ni elimu ya juu na baraza la mitihani. Mpo? Sasa hivi kwa mujibu wa rasimu hii, elimu ya juu pamoja na baraza la mitihani siyo tena mambo ya muungano. Sawa sawa. Tutaendesha sisi elimu yetu kuanzia chekechea mpaka vyuo vikuu. Sawa sawa. Sisi wenyewe tutatunga mitihani yetu wenyewe. Sawa sawa. Tukiamua tushirikiane na Cambridge Uingereza, tutashirikiana nao kwa uamuzi wetu sisi wenyewe. Sawa sawa. Hayo mambo tayari tushatia mfukoni mwa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa hilo grupu la mwanzo. Grupu la pili ni yale mambo ambayo hatukupata 100%. Moja ni suala la mambo ya nje. Msimamo wa Zanzibari, mambo ya nje yawe chini ya mamlaka ya serikali ya Zanzibar, kwa sababu mambo ya nje ndiyo kitambulisho ya uhuru wa nchi. Hiyo nasikia ile sovereignty, ile mamlaka sovereignty ni kwenye mambo ya nje. Bado wenzetu wamekuwa wagumu. Sawa sawa. Katika hili wamekubali kutoa mashirikiano ya kimataifa, yani international cooperation. Sawa sawa. Kwamba sasa hivi suala la international cooperation, kuzungumza na nchi wahisani na wafadhili ili tuseme tuwe na mahusiano ya kusaidiana kujenga uchumi wetu, sasa hivi hayapo tena katika muungano, yako kwetu. Sawa sawa. Lakini hata kujiunga baadhi ya jumuiya za kimataifa na kuomba misaada huko au kushirikiana nao imetolewa kwenye muungano. Sawa sawa. Lakini nisisahau vile vile katiba hiyo, rasimu inasema kila mshirika, yani kila nchi baina ya Tanzania au Tanganyika na Zanzibar, kila nchi ina haki, ina uwezo wa kuingia makubaliano na nchi nyingine yoyote au shirika lolote nyingine ambayo mambo hayo si ya muungano. Sawa sawa. It is a step forward. Sawa sawa. It is a nini, step forward. Yaani Zanzibar sasa tutakuwa kwa yale mambo ambayo si ya muungano kushirikiana na nchi yoyote. Sawa sawa. Kwa yale mambo ya muungano itabidi yafanywe na serikali hiyo ya muungano. Tupo? Tupo? Sasa tunasema mimi binafsi sijaridhika. Sijui wenzangu mmeridhika. Mimi sijaridhika. Kwa sababu hawa wanajua si wapumbavu, wanajua wale kwamba mnaweza mkatoa uhuru huo kwa nchi kama Zanzibar kujiunga au kufanya mawasiliano na mashirika ya kimataifa kama Umoja wa Mataifa na wapi. Lakini katika mashirika mengine, ili uweze kujiunga ni lazima uwe sovereign country, nchi yenye uhuru kamili kamili kabisa. Sasa kwa hii mimi na mashaka hatuwezi kujiunga na Umoja wa Mataifa. Sawa sawa. Kwa hii hatuwezi kujiunga na Umoja wa Afrika. Kwa hivyo bado tena bado sana. Sawa sawa. Bado tena nini? Bado sana. Zanzibar najua nyinyi muda mrefu inadai kujiunga na FIFA. Sasa kwa mujibu wa rasimu hii tunaweza kupeleka maombi, lakini FIFA wenyewe sharti lao ni lazima uwe ni nchi yenye sovereignty, yenye mamlaka kamili. Sawa sawa. Lakini la pili ni kwamba wao wanaweza kwenda huko wakaomba wao, halafu kila kitu wakanifanya ni chao. Tukaenda sisi tunaambiwa Tanzania ishakuja. Sawa sawa, mpo hapo. Kwa hivyo nasema bado Mheshimiwa Warioba, hili halijaturidhi wala hatulikubali. Tunataka mamlaka kamili kamili kabisa. Nataka kabisa kabisa siku ambayo Zanzibar inapata mamlaka, baada ya wiki moja tunakwenda kupachika bendera yetu Umoja Mataifa. Hii bado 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 bado. Sawa sawa sawa. La pili ambalo tumepata nusu nusu ni masuala ya benki kuu na sarafu. Benki kuu na sarafu. Kwa suala la benki kuu, rasimu inavyosema kutakuwa na benki kuu ya Tanzania, the Reserve Bank of Tanzania. Sawa sawa. Lakini kila nchi mshirika, yani Zanzibar na Tanganyika, kila moja itakuwa na benki kuu ya nchi yake ambayo kwa Kiingereza wanaita State Bank. Sawa sawa. Moja katika uwezo wa State Bank hizi za nchi ni kwamba wenyewe wataweza kudhibiti fedha zao wenyewe za ndani, watadhibiti hesabu zao za ndani, sawa sawa, bila kuingiliwa na upande wa pili, sawa sawa. Lakini vile vile hii State Bank itakuwa na uwezo wa kuruhusu mabenki ya biashara kufanya kazi katika nchi wenyewe. Kwa hivyo mapato ya leseni, mapato mengine kutoka benki hizo zitakuja moja kwa moja kwenye nchi wenyewe, hayaendi tena kwa muungano. Sawa sawa. Hilo moja amefanya hilo, lakini bado na hili haliridhishi, kwa sababu sisi tunalosema tunataka kwanza kuwa na uwezo wa kutoa sarafu yetu wenyewe, sarafu ya Zanzibar wenyewe, sawa sawa. Bado sarafu wameifanya ni jambo la muungano, sawa sawa. Sarafu bado inabaki ni jambo la nini? La muungano. Kwa hivyo hilo bado bado hatujaridhika, sawa sawa. Bado serikali ya muungano ndiyo itabuni na kusimamia sera za fedha, sera za kiuchumi, sawa sawa. Na nilisema kibanda maiti Kwamba chumi zetu ni tofauti. Sisi uchumi wetu ni uchumi wa kutoa huduma, wao ni uchumi ambao unategemea rasilimali za ndani ya nchi, na wenzetu hawajapata hapo kutufikiria sisi. Kwa hivyo kuibakisha suala hili chini ya mamlaka ya serikali ya muungano, Zanzibar bado hayatufanyia haki sawa sawa. Na mimi, waheshimiwa wananchi, hili bado sijalikubali sawa sawa, sijalikubali. Lazima tuwe na haki sisi wenyewe kutoa sarafu yetu wenyewe, to control sarafu yetu wenyewe sawa sawa, to control our own monetary, fiscal and economic policies sawa sawa. Ndio nchi huru zinavyofanya duniani. Mpo? Mpo? Lakini nataka niseme waheshimiwa, haya kupatikana haikuwa kazi ndogo. Wenzetu walioko katika tume, wale waliotoka Zanzibar, walipigana kiume sawa sawa mpaka tukapata haya, walipigana kiume sawa sawa. Sasa nilisema kama maiti, yale tulishoyapata tunawapongeza, lakini mengine yaliyobaki ni lazima tuyapiganie sisi wenyewe sawa sawa. Katika hiyo hatua zilizobaki, mabaraza ya katiba sawa sawa, katika bunge la katiba sawa sawa, na katika kura ya maoni. Hayo sasa tusimame kidete tuweze kuyapigania. Ni yapi hayo ambayo hatukuyapata? Kwanza, kuna jambo ambalo la kuchekesha kidogo. Viongozi wakuu, yani marais wa hiyo serikali ya muungano, rais wa Tanganyika, rais wa Zanzibar, wanatakiwa kula kiapo kuiheshimu na kuilinda katiba ya muungano. Kwa rais wa muungano sawa, ndio katiba yake sawa sawa, lakini kwa katiba, kwa rais wa Zanzibar, katiba ya muungano na mhusuni ni yeye. Kwa nini ilazimishwe? Lazima rais wa Zanzibar naye ale kiapo kuilinda katiba ya muungano. Halikubaliki hilo, sawa sawa, hilo halikubaliki sawa sawa. La pili ninaloliona mimi, kwa mfumo huu uliopo, basi haitatokea tena kwa Mzanzibari kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haitatokea kabisa kabisa, kwa sababu imewachwa wazi tu. Mimi nilitarajia tume ya Jaji Warioba wangesema tutapishana kwa vipindi sawa sawa. Kama muungano utakuwepo, basi tupishane, muhula huu rais atoke Zanzibar, muhula huu rais atoke bara, sawa sawa, au Tanganyika. Lakini umeweka wazi. Lakini vile vile hata huyo rais, hata Wazanzibari wote mumkatae, hata Wazanzibari wote mumkatae, madamu Watanganyika wanamtaka ndio atakuwa rais. Kwa nini? Kwa sababu rasimu inasema rais apate 50% plus 1, yaani zaidi ya 50% ya kura zote. Akipata hizo ndio anachaguliwa. Haya, sisi Zanzibar wapiga kura ni 600,000, bara wapiga kura milioni 20. Sisi sote tukatae, wao 12,000 tu wasema namtaka, sikichaguliwa atakuwa ni rais kachaguliwa na upande mmoja. Nalotaka sisi itamkwe wazi, kama huo muungano ndio kuwepo, kwamba huyo rais ili achaguliwe apate zaidi ya kura 50% Zanzibar na apate Kura zaidi ya 50% kule Tanganyika. Sawa sawa, sio we blanket tu hivi hivi. Kwa hivyo tuwe na system hiyo ya rotation. Lakini vile vile wamefanya kiini macho mambo ya haki za binadamu. Haki za binadamu haijapata kuwa mambo ya muungano hata mara moja. Lakini katika rasimu hii ambayo ni rasimu ya serikali ya muungano, kuna sura nzima inaelezea haki za binadamu. Na mimi nina hakika katiba Zanzibar haki za binadamu imo, na Tanganyika wakifanya katiba yao haki za binadamu zitakuwepo. Kwa hivyo patakuwa mgongano hapo wa haki za binadamu. Kwa hivyo hili tunawaambieni Mheshimiwa Warioba, litoweni suala la haki za binadamu halijapata kuwa la muungano, na sasa hivi hatukubali liwe suala la muungano. Sawa sawa, kila mmoja aendeshe haki zake. Lakini pia ukiangalia rasimu wenyewe, rasimu imeweka tume mbalimbali. Kwa mfano, tume huru ya uchaguzi, tume ya utumishi wa umma, tume ya utumishi wa mahakama, tume wa utumishi wa jeshi la wananchi, tume ya utumishi wa polisi na tume ya maadili na uwajibikaji. Ukiangalia mfumo uliowekwa haikuwekwa bayana uwiano wa wajumbe kutoka Zanzibar na kutoka Tanganyika utakuwaje? Imeachwa wazi tu hivi. Tunaweza kushtukia kwamba wajumbe wote isipokuwa mmoja kwa kila tume anatoka bara kama ilivyo sasa hivi. Sawa sawa. Na sisi tunasema ni washirika, lazima tugawane sawa kwa sawa. Sawa sawa. Lakini vile vile tangu muungano huu, hebu niambieni wananchi, lini Mzanzibari kateuliwa kuongoza jeshi la wananchi? Lini kateuliwa Mzanzibari kuongoza polisi? Lini kateuliwa Mzanzibari kuongoza usalama wa taifa? Sasa katiba wamelifungia hivyo hivyo, nayo tunataka itambue kuwe na uwiano sawa sawa, kuwe na uwiano wa wakuu wa vyombo hivi sawa sawa. Leo Wazanzibari wanapiga makelele, polisi walioko Zanzibar wanapiga makelele, haki zao nyingine hawazipati. Majeshi walioko Zanzibar wanapiga makelele, hata kupewa vyeo wakati mwingine hawapewi, kwa sababu hizi tume zao za uajiri na kupandisha vyeo wote wanatoka upande mmoja, sawa sawa. Kwa hivyo kama zitakuwa za muungano, basi lazima pawe na uwiano. Tunaelewana waheshimiwa? Tunaelewana? Lazima pawe na uwiano. Lakini jengine ambalo tulilidai na wenzetu wamelipuuza ni suala zima la jina la muungano. Sisi tulisema kwa sababu ni muungano wa washirika wawili, nchi mbili, basi uitwe muungano wa Jamhuri za Tanzania. Wenzetu wamebaki na jina lile lile, lakini kichekesho kikubwa zaidi ni kwamba mshirika mmoja kapachikwa jina la Tanzania bara. Jamani, wanatufanya sisi watu wadogo sana. Huu muungano si uliundwa na Zanzibar na Tanganyika? Sasa wenzetu, kwa nini mnaliogopa jina Tanganyika? Tanganyika lina sumu gani kwenu? Haiwezekani Katu haiwezekani kwamba we mamlaka moja, mshirika mmoja ni Zanzibar kama zamani tulivyokuwa, mshirika wa pili Tanzania bara. No, hapana. Lazima wa mshirika wa pili arudie kwenye jina lake la asili la Tanganyika. Sawa sawa. Tanzania si yao peke yao, Tanzania ni yetu sote. Sisi wao katika Tanganyika walitoa TAN. Na sisi Zanzibar tukatoa ZIA. Ndio tukapata nini? Tanzania. Sasa wanalifanya wao ndio ni lao. Hapana, hilo hatulikubali. Sawa sawa, hilo hatulikubali. Lakini pia tulitaka katiba ya jamhuri ieleze kinaga ubaga mipaka ya kila nchi katika nchi hizi mbili. Bado rasimu hili nalo wamelifumbia macho, wametia tu juu juu tu kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa ni zile nchi, mipaka yake itakuwa zile nchi kwa mipaka ya hapo kabla ya katiba hii zikijulikana kama Tanzania bara na Zanzibar. No, no, tunataka isemwe wazi wazi, mipaka ya Zanzibar ni hii, mipaka ya Tanganyika ni hii. Sawa sawa. Wao hili wamelifumbia macho. Lakini pia tulisema uraia kila mtu na wake, uraia kila mtu awe na wake, uhamiaji kila mtu awe na wake. Sasa bado wameacha chini ya muungano. Sawa sawa, uraia chini ya muungano, uhamiaji chini ya muungano. Na sisi tuliwapa rai nzuri kabisa, tukitoa pasipoti iandikwe pasipoti, iandikwe juu Muungano wa Jamhuri za Tanzania. Kwa upande wa Zanzibar, pasipoti za Zanzibar ziandikwe pasipoti ya Zanzibar. Kwa upande wa bara, chini yake iandikwe pasipoti ya bara ya Tanganyika. Sawa sawa. Sasa wamelipuuza hili kabisa, hatukulipata bado hili. Sawa sawa, bado halijaingia mfukoni hilo. Sawa sawa. Kwa hivyo kazi kwetu Wazanzibari. Sawa sawa. Lakini jengine ambalo tulilidai lisiwe la muungano ni vyama vya siasa. Walilofanya wao ni kuvifanya vyama vya siasa kuwa chini ya Tume Huru ya Uchaguzi, lakini bado matakwa ya Wazanzibari, lazima vyama vya siasa kila mmoja aweze kuwa na sheria zake na kuviendesha wenyewe kila upande. Sawa sawa. Kwa hivyo kuna mambo hayo bado hatujayapata. Ni wajibu wetu sasa Wazanzibari kuungana kuyapigania hayo. Sawa sawa, tupigane kuyapigania hayo ili Zanzibar iweze kuwa na mamlaka kamili, ili Zanzibar iweze kuwa na nini? Mamlaka kamili. Lakini ile tufanye hivyo, ni lazima wananchi tuendeleze umoja wetu. Umoja ndio silaha yetu. Tumefika hapa kwa sababu ya umoja wetu. Sawa sawa. Tumefika hapa kwa sababu ya nini? Umoja wetu. Tukizidi kushikamana, tukawaachia wale wachache wanaotumika, basi mamlaka kamili kwa Zanzibar yatapatikana. Nataka niwatoe wasiwasi baadhi ya watu. Kwa mfano, wanafunzi wa elimu ya juu waliposikia kwamba elimu inaondolewa kwenye mambo ya muungano, wakaanza na wasiwasi, Zanzibar itaweza kulipia, Mimi nawaambia ndio, Zanzibar itaweza. Zanzibar itaweza. Kwa nini siwezi? Sasa hivi tutakuwa na ushuru wa forodha wenyewe, sawa sawa. Kodi za mapato inaingia sisi wenyewe, sawa sawa. Na sisi nawaambieni wananchi, sasa hivi kuna kodi hii inaitwa pay ya wafanyakazi. Wale wafanyakazi wa muungano wanaofanya kazi Zanzibar wanapaswa kulipa bilioni 18 kila mwaka kwa serikali ya Zanzibar. Hizo Zanzibar haziji mpaka leo hazijalipwa, sawa sawa. Sasa hizi tukizipata wanafunzi, hizo tu peke yake zinatosha kuhudumia scholarship zenu wananchi, sawa sawa. Lakini ukichukua mahesabu ya muungano wenyewe, kuna tume iliundwa inaitwa Joint Finance Committee, yaani tume ya pamoja ya mambo ya fedha. Hii tume imefanya kazi kubwa kufanya uchambuzi mkubwa sana, na imekutekana sisi tunawadai Watanganyika matrilioni kwa matrilioni, tunawadai wao, sawa sawa, kwa matrilioni tunawadai. Halafu wanatokea watu kina dada yangu Mao wa daftari wanasema yeye serikali tatu haziungi mkono kwa sababu Zanzibar haiwezi kusimama wenyewe. Ala, Zanzibar haiwezi kusimama wenyewe? Kwani uko nyuma nani alitusimamisha? Tulisimama sisi wenyewe, na uwezo huo upo kusimama wenyewe. Lakini wengine wakishapata kufadhiliwa wanasahau kwamba wao ni Wazanzibari. Kushafadhiliwa wewe leo, kushafadhiliwa. Je, wewe huna mtoto? Wewe huna mjukuu? Wewe huna mtukuu? Unaridhika wewe tu. Wengine wakishapewa milioni 2.5 kwa mwezi wanaona wamefika. Lakini je, utaendelea na nafasi hiyo mpaka lini? Lakini pili, wanao je, itakuwa je? Kwa hivyo kwanza, wananchi, ondoweni mawazo kwamba hatuna uwezo. Zanzibar tukipata mamlaka kamili tuna uwezo wa kufanya mambo yetu. Na niwaambie polisi na usalama, kwa sababu rasimu inatoa nafasi, rasimu inatoa nafasi kwa serikali ya Zanzibar na serikali ya Tanganyika, kila mmoja kuunda jeshi lake la polisi, kuunda idara yake ya usalama, sawa sawa. Ingawa kwa jumla mambo ya ulinzi ni ya usalama, lakini katika moja aliyokubaliana, Zanzibar inaweza kuunda jeshi lake. Polisi, msiwe na wasiwasi, mishahara yenu haitopunguzwa hata senti moja, sawa sawa. Watu wa usalama, msiwe na wasiwasi, mishahara yenu haipunguzwi senti moja, isipokuwa lengo la serikali ya Zanzibar yenye mamlaka kamili chini ya Rais Maalim Seif Sharif Hamad ni kuwaongezea, sio kuwapunguzia. Nini kuwaongezea? Nasikia kuna watu kina rafiki yangu Samuel Sitta mpaka Tundu Lissu nao, na hata watu ambao tunaheshimu sana, mapadri na maaskofu, kila askofu kila aina, wanasema kuundwa serikali hizi ni kurudi nyuma. Kurudi nyuma katika nini? Au katika ile sera aliyosema Mzee Moyo tarehe mosi kwenye semina kwamba hawa sera yao kamili hawaisemi. Sera yao kamili ni serikali mbili kuelekea moja. Sasa ukishasema kwamba kuna tatu, kweli narudi nyuma. Sawa sawa. Nataka nimwambie Sita, wala usijidanganye, wala usijidanganye na yote wengine asijidanganye.
Kwamba iko siku Wazanzibari watakubali kuwa na serikali moja, hata siku moja. Siku hiyo haipo wala haitofika kabisa. Msidanganye kabisa, msiote kabisa, otoeni kwenye fikra zenu na mawazo yenu, sawa sawa. Hizi tatu hatuzitaki, hizi tatu hatuzitaki. Maana kuna wengine wanajenga hoja ya gharama, gharama sijui kwa nini mpaka pesa za maendeleo. Basi kama ni gharama, Zanzibar iwe na mamlaka yake, Tanganyika na mamlaka yake, sawa sawa. Halafu cha chombo kidogo kitakuwa kina gharama. Kwa hivyo mnarudi pale pale kwenye msimamo wa Zanzibari ili kuepuka nini? Gharama. Sawa sawa sawa. Waheshimiwa, niseme waheshimiwa, tunakwenda, tumepiga hatua, lakini bado kazi iko mbele yetu. Mko tayari kwa kazi hiyo? Mimi nawahakikishia, na Rais Karume kaniletea message kutoka London. Rais Karume kaniletea message rasmi kutoka London. Anasema tutakuwa bega kwa bega. Anayechukia na achukie, bega kwa bega mpaka Zanzibar ipate. Ni waase vijana. Moja katika mkakati unaoandaliwa ni kufanya vurugu ili watutoe kwenye malengo yetu. Musije mkaingia katika mtego huo, sawa sawa. Tuendelee kujenga hoja. Tumefika hapa kwa hoja, kwa mikutano ya amani, kwa makongamano ya amani. Tuendelee na utaratibu huo, sawa sawa. Fujo tuwaachie wenyewe, sawa sawa. Kwa hivyo tunakubaliana kwamba aluta kantanyua, aluta kantinyua, aluta kantinyua, aluta kantinyua. Asanteni.
Kutana town. Urashi baadaye.